Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV Habari. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imetumia shilingi trilioni 8.2 katika kugharamia wanafunzi tangu ilipoanzishwa. Amesema kuwa pia katika kipindi hicho wanafunzi takriban 830,000 wamenufaika katika mfumo huo wa ugharamiaji wa elimu ya juu kupitia bodi ya mikopo. Amesema hayo leo Jumatatu Februari 17, 2025 alipomwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kilele cha maadhimisho ya miaka 20 ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu iliyofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Mafanikio tuliyonayo leo ni matokeo ya utashi wa kisiasa, uongozi thabiti, maono na michango ya viongozi wetu. Viongozi wetu katika awamu zote walifanya kazi kubwa ya kuhakikisha bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu inafanya vizuri. Viongozi wetu waliona mbali na kuanzisha mfumo huu wa ugharimiaji wa elimu ya juu kupitia bodi ya mikopo. Naye rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mmoja ya waalikwa katika kuadhimisha miaka hiyo 20 ya bodi ya mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu, yeye pia alisema wakati anapokea kijiti kutoka kwa mrithi wake Benjamin Mkapa, bodi hiyo ilikuwa inakwenda katika utekelezaji wake baada ya kuanzishwa 2004. Na anashukuru hadi hivi sasa kwa rais wa awamu ya 6 kuendelea vizuri na kuongeza mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, lakini akipongeza serikali zote kuwa zimekuwa zikipokea mzigo huo kwa ajili ya kuimarisha bodi hiyo iweze kufanya kazi vizuri. Amesema serikali zote zimekuwa zikijaribu kuweka mazingira mazuri tangu awamu ya Mzee Mkapa, awamu yake, awamu ya 5 ya marehemu Magufuli na mpaka hivi sasa awamu ya 6 ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kikwete pia alikumbushia wakati wao hapo katika elimu ya juu miaka ya 70 waliishi kwa shilingi 1000 kwa siku, pesa ambayo ilikuwa ni ya kujikimu, lakini mpaka hivi sasa mafanikio yameongezeka na boom likiwa limezidi, wanafunzi wakiwezeshwa ili kuweza kuishi vizuri katika maeneo hayo ya chuo. Sherehe hizo zilihitimishwa kwa marais wastaafu kuweza kupokea tuzo ambazo kwa niaba alipokea Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, lakini pia walipokea tuzo mawaziri wastaafu wa elimu, sayansi na teknolojia ambao pia walipokea tuzo hizo kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. PMTV Habari, mimi naitwa Juma Idi Bangla, kwa niaba ya Director Nyoni ambaye yupo nyuma ya kamera pia akishughulika katika masuala mazima kuweka mambo sawa, basi nikutakie utazamaji mzuri wa PMTV Habari na vipindi vingine ndani ya PMTV.